Kakamega Forest kumark hiyo siku ya jana.
Sisi mara mingi wakati enforcement inafanya kazi yao huwa wakuje kutuongelesha. Nilienda nikakaa nao nikauliza kama kweli mnataka tukue tunakata kama ni license, itakuwa mzuri mtuambie tukue tunakata license. Nikwambie kama ni receipt ya kila siku vile tunajua ni shilingi 30, leteni hiyo receipt ya shilingi 30, sisi tuinue kaunti yetu. Lakini wakitufikia ni kuchukua tu zile vitu. Tukashindwa kweli kama ni zile vitu zenye watu wanajaribu kutafutiwa, mamke wanataka kutafutia zile vitu. Ukishika zile vitu za mtu hata itoe shilingi 1000, kama mama mwenye ameongea hapa kwa uchungu. Saizi amechukua topical mili ndio anatembea nayo. Shilingi 2000 anaweza toa wapi kwa kusema kweli? Nimeona jana kuna baadhi ya mama anajitegemea, anatafuta biashara yake ya kuuza biscuit. Ako na mtoto. Jana mama ameenda kutafutia customer change, anakuja kanjua amechukua vitu zake. Kweli sisi kama wafanyabiashara wa chini tumeona kitu inaendelea sio kitu mzuri. Sisi kama mimi kama Collins Alulu nilikuwa naomba kama governor, unaweza jaribu kupigia director wa enforcement, ukae nao chini. Watu wetu wafanyabiashara wa chini wanahangaishwa, tafadhali. Ndio tukakuja tukuombe kwa heshima kama kiongozi wetu, jaribu kuangalia watu wa chini. Mimi kama kiongozi najua mtu akitaka kura anaanzia kwa mtu wa chini. Watu wetu saizi wanahangaika sana. Niko na watu wenye wameathirika mpaka vitu zao wameshika zimepotelea kule, mpaka saizi hawajapata vitu zao.
Mimi nimechukua pesa yangu nimeweka stoko hapa hivi, pesa yangu kidogo. Hii stoko inanilipia nyumba, ndio inanilisha, ninashughulikia familia. Sasa ukinyanyasa hii stoko yangu, sasa nataka nifanye nini? Na mimi sasa sina mahali pa kuenda. Wanataka nini niibe? Kwa sababu hii ukichukua, obviously sina kazi nyingine.
Mimi kaunti ya Kakamega imeweza kunifilisisha, imeweza kunipeleka chini. Mwaka jana nilinyang'anywa kishagi, ikachukuliwa mpaka wa leo sijaipata ile kishagi. Tena mara ya pili mwaka huu nimenyang'anywa vitu zangu hapa Muriro Garden, sijapata hizo vitu mpaka wa leo. Mimi nahangaika, hata sasa nimekopa loan, watoto hawaendi shule. Nimejaribu kutafuta kila mahali niweze kupata usaidizi, hakuna. Wananiambia wanataka 14,000 ndio waweze kunipea kishagi, na hiyo 10,000 sina. Mimi kazi yangu inakuwa ya shilingi 1,000. Sasa nimeshindwa, hata watoto wamenishinda kwenda shule. Mke wangu ameweza kunitoroka pia, ameniacha ameenda kule Nairobi. Nimebaki na watoto. Nalia kaunti ya Kakamega. Kweli muweze kunisaidia. Mmoja wenye wako na msaada wanaweza kutusaidia kama wafanyabiashara wa chini. Mlituambia mtatuinua sisi kama hasola. Sisi wafanyikazi wadogo ambaye sisi kama hasola tumetambuliwa kama wezi. Hawkers hatujulikani mahali popote. Hata msaada ikikuja sisi kama hawkers hatupati. Sasa nimeng'ang'ana, nimekopa loan 3,000, sasa ndio nimeweka kazi. Mwenye loan anataka, watoto wanataka, nyumba naishi kwa rendo linataka. Tunashindwa tufanye nini? Nashindwa nitatoroka, niko na watoto 9. Nashindwa watoto 9 nitatoroka niuache kwa nyumba ama nifanye nini? Mtusaidie tafadhali. Tunaomba na tunalia. Tumechoka na kunyanyaswa na kaunti ya Kakamega enforcement. Kama na tunakutarajia tena 2027 tukupikie kura. Ona mateso tunayopitia. Tukilia hakuna mwenye anatusikia mahali penye huko. Hata rais wa Kenya, sisi wafanyabiashara wadogo wa Kakamega ambao tunaitwa hustle hawkers, wa mama wa ndizi, wauzaji wa ice cream, tunazunguka Kakamega, tuna hata nafasi ya kuweza kukaa.
Nakaa peke yangu, mimi sina bwana, mimi mwenyewe nalipa nyumba ya 2,000 na mtoto ndio yeye anafaa aende shule. Aki kweli wanisaidie tu nirudishie vitu yangu. Mtoto inafaa aende shule. Vitu mbili ati wanataka 2,000, 3,000, nitatoa wapi sahi? Biskuiti, soda, energy na maji pia. Na lollipop pia zimeenda. Wanataka nifanye nini? Ilikuwa jana saa 11. Wanataka mimi nifanye nini? Ama nifanye umalaya?
Kama hawkers wa chini tunaumia. Sisi ni wamama ma single mother, tuko na watoto tunafundisha, tuko kwa nyumba tunalipa kodi za nyumba, tunanyang'anywa vitu zetu za kuuza. Hata mimi ninyang'anywa nduma na miogo zikakuliwa mwauda. Ninaomba gavana wetu kwenye huko, sikia kilio chetu mahawkers, utusaidie. Tunapoteseka kwa kaunti ya Kakamega, tutakufanya umalaya, ndio kaunti yako tunachafua. Utusaidie turudishiwe vitu zetu kama gavana wetu.